Ita kuja kuongelea kuhusu utekelezaji wa mfumo wa stempu za kielektroniki au tunaita electronic tax stamp. Huu ni mfumo ambao umeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya ushuru wa bidhaa sura namba 147. Hapo nyuma tangia mwaka 1998 tulikuwa na mfumo huu, lakini tunatumia paper stamp ambazo sio za kielektroniki. Kwa hiyo tumeenda nao, tumekutana na changamoto mbalimbali. Changamoto hizo nyingi ikiwa ni upotevu wa mapato ya serikali, kwa maana kulikuwa na wengine wanagushi hizo stamp, kwa hiyo wakawa wanaipotezea serikali mapato. Lakini pia tulikuwa hatuwezi kutambua hizo stempu, yani hasa hata watumiaji hawezi kutambua hizo stempu kwamba ni halisi au sio halisi. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kubwa. Lakini pia ushindani ukawa unakosekana kwa wale wazalishaji, kwa sababu unakuta mmoja ana stempu halisi, mwingine ana stempu za kugushi. Kwa hiyo hata bei zinakuwa ni tofauti. Kwa hiyo kwa maana ukiwa na stempu ya kugushi, ina maana hujalipa kodi stahiki kwa serikali. Kwa hiyo serikali kupitia Mamlaka ya Mapato ya Tanzania ikaanzisha huu mfumo wa tunaita electronic tax stamp ili kuweza kupambana au na kuaddress hizi changamoto ambazo tumeziona hapo. Kwa hiyo tumeanzisha huu mfumo na unafanya kazi. Tumeanzisha katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kwenye bia, pombe kali, vileo na sigara, na tumeshafunga katika viwanda vyote vya bia ambavyo nchini viko 7, viwanda vyote vya sigara ambavyo viko 4, na hawa wazalishaji wa pombe kali viwanda 12, na wengine wanaendelea kufunga. Hiyo awamu ya kwanza ilianza tarehe 15 mwezi wa kwanza na tunaendelea nayo. Lakini awamu ya pili ambayo itaanza tarehe, tumeanza kufunga tayari, tushafunga mashine 40 na kitu 44, lakini rasmi itaanza tarehe 1 mwezi ujao, kwa maana mwezi wa 5. Hii itahusisha mambo ya DVD, CD pamoja na vinywaji hivi vya vinywaji baridi, maji, soda na kadhalika. Mfumo huu una faida nyingi. Kwanza ni kuongeza mapato ya serikali kama nilivyosema hapo nyuma kwamba kuna sehemu ambazo mapato kidogo yalikuwa yanavuja kutokana na matumizi ya ile paper stamp, lakini pia kuondoa malalamiko ya walipa kodi. Anasema tunakadiria makadirio makubwa. Sasa kila mtu atakuwa anajua umezalisha kiasi gani, unatakiwa kulipa kodi kiasi gani, TRA wanajua tunatakiwa tuchukue kiasi gani. Kwa hiyo hamna kulalamika tena. Tunaenda kwenye tunaita kudigitize system zetu ili mambo yawe ya kielektroniki zaidi kuliko hawa kwenda kukadiriana kadiriana. Nadhani mnasikia watu wanalalamika. Kwa hiyo ndio katika kuaddress ya mambo ni pamoja na hii. Lakini pia kuziba mianya ya kuingiza bidhaa holela ambazo hazina stempu, zinaingia tu zinaingia kwa walaji. Pia faida nyingine ni walaji kuweza kutambua bidhaa hizi kama ni ya kweli au ni feki, kama ni maji, ni soda, ni bia, sababu utakuwa na mfumo ambao utakuwa kwenye simu yako, unaweza ukamulika ukajua hii ni iko vizuri, imelipiwa kodi kwanza na iko vizuri na imetoka kweli sehemu sahihi. Lakini pia kuongeza uhiari wa ulipaji kodi, kwa maana ya kwamba kila mtu sasa atakuwa analipa kodi kulingana na uzalishaji. Ule ujanja ujanja wa mtu kutumia stempu ambazo si sahihi sasa unaisha. Kwa kila mtu mzalishaji atakuwa analipa kodi. Kwa hiyo tutakuwa na fair competition. Faida ambazo tumezipata hadi sasa hivi kwa mfumo huu, kwa mwezi wa tatu tumeweza kukusanya, baada ya kuanza kutumia mfumo huu tumeweza kukusanya bilioni 42.8. Ukilinganisha na mwaka jana ambao tulikusanya bilioni 39.3. Kwa hiyo kuna ongezeko la bilioni 3.5 ambao ni sawa na asilimia 9 kwa kipindi kifupi hiki ambacho tumeanza kutumia, kwa sababu nimesema imeanza kutumia tarehe 15 mwezi wa kwanza kuja hapa mbele, na imeanza kutumika hapo tulikuwa tunafunga na kuanza testing. Tunategemea mpaka mwezi wa sita tutakutana hapa kuja kupeana taarifa kwa kipindi hiki cha miezi mitatu, hasa mitatu minne hii, nini performance ya huu mfumo. Lakini faida tumeanza kuziona ni pamoja na hiyo. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa zamani wanalipa kidogo. Kwa mfano, kulikuwa na mtu analipa ushuru wa bidhaa milioni 140 mpaka 160 kwa mwezi, lakini baada ya mfumo Amelipa milioni 274. Na kuna wengine walikuwa wanalipa kati ya milioni 20 mpaka 30. Baada ya mfumo tumeona watu wanalipa milioni 85, wadogo wadogo, lakini milioni 85 mpaka milioni 172. Kwa hiyo tunaona kwamba mfumo huu umetuletea matunda, ndio faida za mfumo. Tunaona mfumo huu una faida kubwa. Na mfumo huu tunautekeleza na kampuni inaitwa Sispa. Hiyo kampuni na makao makuu yake Uswisi, lakini imefungua tawi hapa Tanzania. Inatekeleza mfumo kwa kushirikiana na kampuni yao ya mama iko Uswisi, lakini kampuni tanzu iko hapa. Na hiyo kampuni imetekeleza mfumo katika nchi mbalimbali, Brazil, Kenya, sasa hivi wako Uganda, Albania, wametekeleza katika nchi mbalimbali kwa mafanikio makubwa. Na baada ya kuona watekeleza hapa Tanzania, wametekeleza Uganda pia, no, sorry, Kenya na Uganda pia wameanza kutekeleza huu mfumo. Tunaamini utakuwa na manufaa makubwa, sio kwa TRA peke yake, bali kwa taifa kwa ujumla. Na tunategemea kodi itazidi kuongezeka na tutaondokana na mambo ya kusema tumekadiriana kodi, kwa sababu kila mtu atakuwa na data.